Na kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi, Adamson Bungei, ameharamisha maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja yaliyopangiwa kufanyika siku ya Jumanne, huku akithibitisha kupokea notisi ya muungano huo ya kufanya maandamano. Bungei amesema maandamano yaliyopita yalishuhudia ghasia na kwamba maandamano hayo hayatokubaliwa kufanyika. Muungano wa Azimio unanuia kuwasilisha stakabadhi za matakwa yake kwenye afisi za tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC pamoja na afisi ya rais mbali na wizara ya fedha miongoni mwa afisi nyinginezo siku ya Jumanne wakati wa maandamano ya amani.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi, Adamson Bungei, amedinda kutoa idhini ya maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja yaliyopangiwa kufanyika siku ya Jumanne wiki ijayo, akisema maandamano hayo siyo ya heri njema kama ilivyoshuhudiwa kwenye maandamano yaliyopita.
We are declining to allow the Azimio team the go-ahead to proceed with the demonstration, and any such demonstration will be dispersed by law enforcement officers.
Bungei amesema muungano huo wa Azimio ulikiuka katiba kufuatia uharibifu wa mali pamoja na kupotezwa kwa maisha.
Previous demonstration that has been witnessed in the month of March 2023 concluded or conducted by the Azimio team were marred with violence, as the demonstrators were armed with machetes who attacked innocent members of the public who were going by their business, resulting in the destruction of property, attacks on members of the general public who are not demonstrating.
Kamanda huyo wa polisi katika kaunti ya Nairobi amesema polisi watatumia uwezo wao wote kulinda maisha na mali.
As much as you are allowed by Article 37, there is also subsection 5 of the same act that regulates or allows police to regulate the same procession, demonstration, picketing, or whatsoever.
Hata hivyo, kwenye taarifa ya tarehe 30 mwezi Aprili mwaka huu, muungano wa Azimio la Umoja kupitia kiongozi wake Raila Odinga umesisitiza kwamba hawatatishwa na kwamba maandamano hayo yataendelea. Taarifa hiyo inasema kwamba muungano huo utawasilisha kesi yake kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ukitaka kufanyiwa ukaguzi kwa sava pamoja na hatua ya kuachishwa kazi kwa makamishna wane wa tume hiyo. Azimio pia inatarajiwa kuwasilisha malalamishi yake kwenye afisi ya rais kuhusiana na bei ya juu ya bidhaa za chakula, stima, mafuta pamoja na mafuta ya petroli. Azimio pia inatarajiwa kuzuru afisi za Wizara ya Fedha kutaka kutolewa kwa fedha za kaunti wakati unaofaa ili wafanyakazi wapate mishahara. Haya yanajiri huku mbunge maalum wa chama cha Jubilee ambaye pia ni naibu kiranja wa walio wachache bungeni Sabina Chege akipuuzilia mbali maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja.
Mnataka maandamano ama kazi ifanyike? Kwa hivyo mimi nimesema na nilisema sitaenda maandamano, na hata kama wanataka hiyo kiti basi wachukue.
Hii maneno ya maandamano tumekataa. Sisi wa Kenya tunataka kuzidi mbele. Sisi ni wafanyi biashara, sisi ni wafanyi kazi, tunataka tufanye kazi.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.